Sitaki kuamini kama Tiffah tayari ameshamuelewa, ameshampokea, ameshamkubali baba mpya, baba wa kambo, sijui nitumie jina hilo ama ni vipi, lakini hapa namzungumzia Shakibu ambaye ni boyfriend wa Zari. Wewe mwenyewe unakumbuka kwamba kipindi cha kati hapo Tiffah alimwaga cheche kweli kweli. Alimshtakia mama yake kwa baba yake kwamba ni mama ambaye hatulii, kila weekend tunatamani kupata muda naye, lakini yuko na mtu mwingine na kila weekend yeye anatoka anaondoka zake, anatuacha peke yetu. Lakini moja kati ya watoto ambao wana misimamo na wakisema ndio ni ndio, wakisema no ni no, basi ni huyo hapa Tiffah. Hakubaliki vitu haraka haraka, na ni mtu ambaye wa kuchunguza mambo, kudadavua vitu, licha ya umri mdogo aliokuwa nao, lakini amekuwa ni mtoto ambaye ana vitu vingi sana akilini mwake, na ndio maana hata aliweza kukiitisha kile kikao mara tu baada ya kuona kuna mambo ambayo siyaelewi kati ya baba na mama, kuna vitu ambavyo navisikia kwa mama lakini baba hajawahi kutueleza. Yani kuna namna fulani hivi Tiffah amekuwa na kaakili yako. Sasa unakumbuka ama unaelewa kabisa kwamba boyfriend wa Zari kwa sasa ni huyu Shakibu, na hata wiki mbili zilizopita ama yes, katika kipindi cha wiki mbili hivi hapo kati, Shakibu alionekana yupo kule South Africa, na sio South Africa tu kwenda kutalii ama ni nini, alionekana amekaribishwa pale nyumbani kwa Zari, lakini kuna muda alikuwa anaonekana akiwa out na watoto kwenye michezo mbalimbali, alikuwa akitoka nao, akicheza nao, akiburudika nao na vitu vingine kama hivyo. Kwa pengine Zari alimpeleka Shakibu pale kwa ajili ya kumtambulisha, sababu kitendo tu cha yeye kumkaribisha pale nyumbani, wakuwa wanalala pamoja, wanaangalia mpira pamoja usiku ule, wanapika na wanapelekewa chakula Shakibu, hiyo ni habari nyingine kabisa. Alafu hao watoto ni wakubwa, unaelewa, yani ni watoto ambao wanaelewa, especially Tiffah. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi anaelewa. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Tiffah anaweza kufungua moyo, lakini unaweza tukasema hivyo, kumbe sio, pengine amefosiwa. Of course siku ya jana tarehe 5 ya mwezi wa 12 ilikuwa ni birthday yake Shakibu. Ilikuwa ni birthday ya boyfriend wa Zari, na kupitia kwenye page ya Zari aliweza kumwaisha Shakibu, ikiwa ni kipindi cha muda mfupi tu tangu zisambae taarifa za kuhisiwa kwamba Shakibu amekorofishana na Zari ama Zari amekorofishana na Shakibu, na ni mimi mwenyewe ndiye ambaye nilikusogezea hiyo habari hapa mara tu baada ya kuona Shakibu ni kama ameondoka ama amerudi Uganda kwao kinyonge sana. Ni kitu ambacho hakikutarajiwa kwa vile, alafu ni kipindi ambacho ni kama Zari alikuwa kapagawa hivi na yani amevurugwa na Diamond pale ambapo alivyomtambulisha Zuchu, alivyosema kwamba huyu Zuchu ni mke wangu, unaelewa, alivyo mposti zile posti za mahaba alivyozishia, ni kipindi ambacho Shakibu alikuwa kule South Africa. Kwa ni kama akili ya Zari ilivurugwa hivi na Diamond, kwa akajikuta hata anashindwa kumpatia attention boyfriend wake, na mtu ukiona mabadiliko tu kidogo unabeba vilago vyako afu unaondoka, kwa sababu hapo sio kwenu. Alafu mwenyeji akaanza kukuonyesha vituko, lazima tu utajisikia vibaya. Lakini kipindi ambacho tayari Zari alishaanza kutangaza kwamba atakuja Tanzania, atawaleta watoto Tanzania. Kwa pengine Shakibu kumuona Zari vile kwamba yupo, yani niko naye hapa lakini anamwaza baba watoto wake, ni kitu ambacho pengine hakikuwa vizuri kwake, hakikuwa sawa. Akapanda zake ndege akaenda Uganda, na ni kitu ambacho kilionekana si picha nzuri, kwa sababu hata Zari hakuonekana akiwa amemsindikiza. Sasa cha kushangaza kwenye birthday, Zari aliweza kumuishi kwa caption ya kimahaba kweli kweli, huku akimwambia her birthday King K. Unaona, her birthday King K, here is to wishing you her birthday to many more blessing in life. Caption ya kawaida kabisa, lakini amemuita King na ameweka vimoji vya makopa, kwa hiyo ni kiashiria kwamba wako pamoja. Sasa ghafla bin vu nakutana na wishes pia kutoka kwa Tiffah kwenda kwa Shakibu, ambaye kwake ni kama baba, ambaye kwake ni kama mzazi pia, unaelewa. Kupitia kwenye peji ya Snapchat yake Zari, kuna picha mbalimbali ama video mbalimbali ambazo ameweza kuziposti, na walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya Christmas. Tayari jamani, nyumba imechangamka, licha ya kwamba tayari tumeshaona mapambo, lakini siku ya jana walikuwa wanafanya photoshoot. Kama unavyofahamu, Zari imekuwa ni kawaida yake kila sikukuu aweze kusherekea zaidi kwenye hii Christmas, anawanunulia watoto wake mavazi Na wanapiga picha, na hapa tusubiri yetu, yani tujiandae kupokea picha mpya kutoka kwao za Christmas, yeye na watoto wake wote watano, yeye na familia. Sasa hapa Tiffah ameonekana kwenye hii video akimuishi baba yake birthday, sio Diamond, baba yake ambaye ni Shakibu. Najaribu kuwaza kwamba ni lugha gani ambayo Zari ameitumia kumweka sawa huyu mtoto katika kumtambulisha kwamba huyu ndiye baba yako wa kambo, ama huyu ndiye baba, yani ukimuona huyu ni kama baba. Sijajua ametumia lugha gani, kwa sababu Tiffah ni mtu ambaye anapenda sana wazazi wake wawe pamoja. Yaani anapenda akigeuka huku amuone Diamond, akigeuka huku amuone Zari. Leo hii anatambulisha kwamba huyu baba, na akakubali, kwa sababu kwenye hii posti Tiffah amesikika akimuishi mtu birthday na akisema happy birthday papa. Nikajaribu kumfuatilia Nillan kwamba huenda Tiffah anamuishi mdogo wake Nillan, kwa sababu naye pia Nillan amezaliwa kipindi hiki cha mwezi wa 12, lakini nikaja kukuta birthday ya Nillan bado, birthday ya Nillan ni mpaka mwezi wa 11, ila hii wishes zimeenda kwa Shakibu. Sasa je, ametumwa na Zari? Amefosiwa Tiffah kusema hiki kitu ili tujue tu, ili Zari atuonyeshe ile hali ya kwamba Shakibu wake anakubalika hata kwa watoto wake, hawana shida na yule mwanaume, ama ni vipi? Sababu baba Tiffah amesikika akisema happy birthday papi, happy happy birthday papi ama papa. Na ukizingatia si Diamond Platnumz ambaye anawishiwa hapa, kwa sababu Diamond birthday yake ilikuwa ni mwezi wa 10, sio Nillan kwa sababu tarehe bado, ila recently ni birthday yake Shakibu. Ina maana Tiffah ni kama amempokea hivi Shakibu. Huenda kuna vitu ambavyo Tiffah alikuwa anavipewa na Shakibu, maana unajua watoto ukitaka kuwadaka basi wape vizawadi kwa sana, onyesha hali ya kuwapenda, onyesha ile hali ya ukaribu nao, basi hapo utakuwa umepikwa akili zao. Lakini ukiweka ile hali ya kuwachukia, hakika watoto wanaweza wakafanya maamuzi magumu, wanaweza wakuchukia, wanaweza wakufanyia vituko hapo nyumbani mpaka we mwenyewe ukaikumbuka njia ya kwenu. Kwa hiyo huenda Tiffah amesharidhia, ama kuna namna fulani mama yake amezungumza naye. Unafahamu Tiffah sasa hivi ni mkubwa, yani hutaki kuficha kitu, unaambia bana kuna 1 2 3, na pengine ni kipindi kile ambacho amemkaribisha pale nyumbani, kwa sababu bila kufanya utambulisho lazima watu watakuwa na maswali kwamba huyu mwanaume ambaye mama amekuja naye humu ndani ni nani. Kwa huenda kwa kipindi kile cha wiki 2 ndio ilikuwa ni kipindi cha utambulisho. Zari alimpeleka pale kwa ajili ya kumtambulisha kwa watoto wake, wakubwa kwa wadogo, na ndio maana hapa Tiffah anajaribu kumuishi kwa kumwambia happy birthday papa. Ina maana Tiffah amekubali, na kama Tiffah amekubali kuishi na huyu baba, basi vile vile atakubali hata kuishi na Zuchu. Yes, tunajaribu kuiona picha nzuri hapa kwamba hata kwa upande wa Zuchu pia ataweza kuishi naye vizuri kama mama yake mwingine, kama mama yake mdogo, maana wasiwasi mkubwa ulikuwa kwa huyu Tiffah. Anyway, achilia comment yako kutokana na reaction ya Tiffah ama hii wishes kwenda kwa baba yake mdogo, kwenda kwa baba yake mwingine, kwenda kwa baba yake wa kambo ambaye ni Shakibu. Ulitegemea kukutana na haya? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.